Sehemu ya 10 ya simulizi Mungu Nione. Katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo Mama Brenda pamoja na bibi Suzy walikuwa wako katika safari ya kurudi nyumbani. Mama Brenda akiwa anaendesha gari, lakini alijisikia kichwa kianza kumgonga ghafla, ndipo alipopaki gari pembeni. Na mwishoni kabisa aliweza kumuomba bibi Susan ndo aje kuendesha akae pembeni, na hiyo safari kwa kutoka kwa mganga ambako alikuwa amempa masharti ya kuweza kuyatimiza usiku huo huo, atimize Mama Brenda ili kuweza kumwangamiza kabisa Majaliwa. Kilichoendelea basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 10 nitakujuza. Simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, mtunzi akiwa ni Sadala JA, mimi director Wen. Tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Subscribe pia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia download Android application inaitwa S-Mix app inayopatikana Google Play Store kwa simulizi hii na nyingine nyingi kweli kweli kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende vizuri kabisa ndani ya sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea. Hakika kichwa kilimchemka sana Mama Brenda hadi kufikia kushikwa na kizunguzungu na kujua fika hali ile imetokana na nini. Aliamini kwamba ni ugonjwa tu. Aliamini kwamba ni ugonjwa wa kawaida. Susan alimuonea huruma sana Mama Brenda vile alivyo. Mara moja aliteremka na kuhama upande na kuhamia upande wa dereva, huku Mama Brenda akishuka na kukaa nafasi aliyokuwa ameketi Susan. Mwili ulianza kuhisi baridi, vinyweleo vilisimama na alizidi kuhisi baridi kali mno kama vile yupo juu ya kilele kabisa cha mlima Kilimanjaro. Bila hiari kabisa alijikuta akijikumbata tu na kulitafuta joto la mwili wake, lakini alikuwa kashachelewa. Mwili ulizidi kupoa tu na ulianza kutetemeka mama huyo, kitendo kilichomjaza hofu kweli kweli hadi Susan. Stella, vipi tena? Najua hoteli bado unatetemeka tu. Unaumwa nini rafiki yangu? Mbona unanitia hofu hapa? Aliuliza maswali mfululizo Susan huku akiwa anapunguza spidi na kwenda kwa mwendo mdogo mdogo tu. Mama Brenda alitikisa kichwa asijue kwamba anasumbuliwa na nini, huku akiwa anajitahidi kujichua tu kuona kama angeweza kulipata joto walau kiduchu tu. Lakini hakuna, ilikuwa ni kama anazidi kuchochea tu baridi. Mama Brenda, nini lakini mbona nitisha? Susan aliendelea kuuliza tu, maana hali ya Mama Brenda ilizidi kumtia hofu sana. Alifunga breki na kuliegesha gari nje ya duka kubwa la dawa lilokuwa limeandikwa Wisdom. Haraka sana alishuka na kwenda dukani pale na kumwacha Mama Brenda akiwa ndani ya ile gari. Muda mfupi baadaye alirudi akiwa ameshika bahasha pamoja na kikopo kidogo cha maji ya kunywa. I say, umechemka sana. Situmia hizi dawa kwanza alafu turudi nyumbani tukaangalia utaratibu wa kuweza kupeleka hospitali, alisema Susan huku akiwa anampatia dawa za kutuliza maumivu ya kichwa. Stella alipokea na kubugia vidonge viwili kisha akaomba akae nyuma akapumzike. Susan alimruhusu naye alishika usukani na kupitia kioo cha ndani ya juu ya gari aliendelea tu kumwangalia Mama Brenda. Susan alichochea mafuta kurudi mjini na tayari alipotupia macho yake saa ya mkononi ikiwa inasoma ni saa 10 za jioni. Mara moja aliongeza mwendo arudi nyumbani, lakini Waswahili walisema asiye na bahati milele habahatiki. Wakiwa wako njiani kurudi nyumbani ili amwaishe Mama Brenda, ghafla tu sauti kali ilisikika iliyoambatana na kuyumba kwa gari lile. Susan alijitahidi sana kuliweka sawa gari lile ili lisiweze kuingia mtaroni. Ilikuwa ni baada ya tairi la mbele kupasuka na kulifanya gari lile liende mrama. Walioshuhudia tukio hilo walikuwa wameshika vichwa vyao wasijua, na wasaidiaji walibaki tu kupiga kelele hadi gari inatulia. Ilikuwa ni kwa ustadi wa hali ya juu sana kusimamia vyema usukani na kujiamini kwa binti huyo. Alitoka anahema baada ya kufungua mkanda wa gari na kutoka nje ya gari hilo. Alipotazama siti za nyuma alimuona Mama Brenda akiwa katulia tu asifurukute. Mapigo ya moyo yalikuwa na mdunda. Wasiwasi ukamsogelea binti huyo. Miguu ikamtetemeka sambamba na haja kubwa na ndogo kumnyemelea kwa wakati mmoja. Hakuwaza juu ya ajali tena, zaidi wasiwasi wake ulimuongoza afungue mlango wa gari amwangalie rafiki yake. Rahaula alishtuka sana baada ya kumnyanyua mkono wa Brenda na kuachia ukiwa umeregea, huku Mama Brenda mwenyewe asitingishike katu. Aliwaza hata akimbie, lakini angepitia wapi ili hali watu wamezunguka gari lile. Alishika tu kichwa akiamini kwamba kashampoteza rafiki yake. Stella, usifanye hivyo. Huwezi kufa, huwezi kufa mapema namna hii. Mungu wangu, nafanyaje sasa mie? Jamani, msaada! Alihaa Susan. Alihaa kabisa hata sijui nini afanye.
Wakati huo alishindwa hata asimamie nini kati ya yale mawili yaliyokuwa yako mbele yake. Msamaria mwema mmoja alisogea na kufungua mlango ule wa gari, kisha akapenyeza mkono wake na kumgusa Mama Brenda, kisha alimsogelea Susan na kusema, usijali, binti mwenzio hajapoteza maisha, amepata tu mshituko tu na atakuwa sawa tu. Amepoteza fahamu zake tu huyo, atakuwa sawa, usijali. Alisema mtu yule, jambo geni kabisa masikioni mwa Susan lilomfanya atulie, kisha akamtizama mtu yule aliyekuwa ametoa maneno yale. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana ndugu yangu, sijui hata nikupe nini. Asante sana kwa wema wako ndugu yangu. Usijali ndugu, hili ni jambo dogo tu na sio la kuweza kunishukuru hivyo. Kumshukuru ni Mungu ambaye hajachukua maisha ya ndugu yako. Ila kwa sasa mtoe ndani ya gari apate upepo. Alijibu mtu huyo ambaye hata jina hakujitambulisha, kisha akaondoka na kumwacha Susan. Susan alimtizama mtu yule ambaye alikuwa amevalia kinadhifu sana, kachomekea shati lake la mikono mirefu, machoni alikuwa na miwani, huku miguuni akiwa amevalia viatu virefu tu. Begi dogo begani mwake pamoja na mkoti mfupi mweupe ulimfanya aamini kuwa alikuwa ni daktari hata bila kujulishwa. Mara moja alimshusha Mama Brenda kama alivyokuwa ameambiwa, kisha akaanza kumpepea kwa msaada wa kanga ya mama mmoja hivi, msamaria mwema tu. Mwendo wa dakika 45 alikwama eneo hilo hadi pale zilipokuwa zimemrejea fahamu Mama Brenda. Siamini Stella, umeamka? Susan aliuliza kwa shauku kubwa sana na furaha kubwa kweli kweli baada ya Stella kuzinduka katika wafu na kuketi kitako. Tuko wapi Suzy? Na hao watu wote hapa wanashangilia nini? Aliuliza Stella huku akiwa anaangaza huku na kule. Kama dakika 50 hivi au 45 hivi zilizopita tulipata ajali hapa na ndio tumekwamia hapa, ila nashukuru Mungu kwamba hatujaumia wala nini. Tuko poa kabisa, alijibu Susan. Na gari liko wapi? Lile pale, ulioni? Ilipata pancha tairi la mbele, na kama sio kujiamini leo tulikuwa tunaingia mtaroni na vipi hali ya kichwa? Alijibu tena Susan na kuuliza swali. Mimi niko poa tu. Tuendelee na safari kama ilipo tayari. Yep, walishafunga tairi mpya na una batu ulikuwa nayo ya akiba, alijibu Susan, kisha akamnyoa Stella na kuliendea gari. Alimshukuru mama yule ambaye alikuwepo eneo lile la tukio hadi mama Brenda alipopata fahamu, kisha wakawasha gari na kuondoka eneo lile wakiwaacha watu wakishangaa tu wa bongo bana. Hii safari ya leo kama vile tumelazimisha tu, maana misukosuko haishi yani, alisema Susan huku akiwa anamtazama Brenda ambaye alirudi kuketi siti ya mbele. Inakuambia ni wewe acha tu. Yaani tungelijua hata tusingelikuja leo huku, maana naona leo sio siku nzuri kabisa yani, alijibu Brenda, lakini alionyesha bado hajakaa sawa licha ya kuwa alikuwa akijikaza ile asione Susan. Hata hivyo tumebakiza hatua kidogo tufike, ila da sitasahau. Mara tugonge mbwa na ukaniambia kwamba nusu tumgonge kilema, mara tairi lipasuke. Yani hata sielewi yani, alisema Susan na kuvuta mafuta zaidi. Licha ya kuwa safari ilipitia misukosuko kibao, akiwa huko njiani walifanikiwa kufika kwa msaada wa Susan. Aliona ni vyema kabisa msindikize rafiki yake nyumbani kwa kuwa alimuona hayuko sawa. Susan aligonga honi akiwa huko nje ya geti, naye makaka baada ya kusikia honi ile alifungua geti baada ya kuchungulia na kugundua kwamba ni gari ya bosi wake. Mara moja gari ikaingia moja kwa moja hadi parking na kupaki, kisha wakashuka. Mama Brenda alikuwa ni mchovu sana na hata bila kusema dhahiri Susan aliona hali ile, akasimama na kumtizama Brenda kisha akamtupia swali la kichokozi. Mama Brenda, hivi uko sawa kweli? Aliuliza Susan. Nishakwambia Susan, mimi niko poa tu. Hizi dawa ulizonipatia zimenisaidia sana ise, alijibu Mama Brenda, lakini Susan bado hakuliamini jibu lile. Hapana bwana, huko sawa. Na kuona kabisa kama bado hujakaa poa. Alafu unanificha. Sema tu kweli, kama bado hujisikii vizuri twende mapema tu hospitali, maana hii ni saa 1 hii. Na unavijua kwamba huku hatuna hospitali ya serikali. Sasa kama utaficha shauri yako. Kwa mwazi tu Stella. Niamini Suzy, mimi niko poa kabisa. Bado alishikilia msimamo wake Mama Brenda. Haya, lakini nakwambia kwa wema tu, tena mapema tu, ili usije ukasumbua watu mausiku usiku huku. Oho, haya. Kama hutaki kusema siwezi kulazimisha, alijibu Susan, kisha wakazipiga hatua na kupanda ngazi kuingia ndani. Mlango ulifunguliwa na Belinda ambaye ndiye pekee aliyekuwepo sebuleni pale.
Mimi nikajua muendea Majaliwa mama. Mbona umerudi mikono mitupu? Belinda aliuliza kwa kumtizama Susan. Pumbafu nini wewe? Yaani nimetoka hapa nimekwambia kwamba namfuata Majaliwa mimi? Eh? We vipi? Nitolee kelele zako hapa. Alijibu kwa kufoka sana Mama Brenda. Lakini mama, mara ya mwisho si ulionekana ukimwomba abaki wewe? Au sio nilikuwa dirishani pale, unafikiri niliondoka? Nilirudi na kusimama dirishani kabisa nikakusikia kila kitu na muda wote ulikuwa umeenda wapi? Belinda alizidi kuhoji bila kujali mama yake kaja na mgeni. Belinda, hebu naomba uniache, usinichanganye sawa eh? Yaani nakuomba jiheshimu, nitakupasua sasa hivi eh? Nilishakukanya kuwa unanyolewa huo mdomo wako, umenisikia wewe eh? Haya, toka hapa. Aliongea kwa kufoka Mama Brenda. Susan alishangaa vita ile ya mama na mtoto, lakini haukuwa wakati mzuri kwake kuingilia. Alijikuta akiingilia kati kutuliza bila kujua kwamba alipitisha kiganja ndani ya majivu na palikuwa na moto. We binti, mbona huna adabu kiasi hicho? Yaani wewe ni wa kuongea na mama yako kiasi hicho? Hebu kuwa na adabu basi. Na wewe unikome, usiingilie, hujui lolote lile. Hujui lolote kuhusu familia hii wewe. Usijifanye unajua sana we mama. Sawa eh? Usiniletee mdomo wako hapa. Yaani hii nyumba yetu yaliyomo humu hayakuhusu wewe, fuata kilichokuleta hapa. Habari za adabu, sijui sina adabu, wewe yanakuhusu nini wewe? Umesikia eh? Nikome, unikome, uniache kama nilivyo, unifunde adabu wewe nani kwanza? Unajua nini kuhusu familia wewe? Kierere mkubwa wewe. Hebu check sura yako ilivyokuparama. Unalindwa na kilimo wewe, jitu lenyewe baya kweli kweli, hovyo kabisa yani. Fedhuli mkubwa wewe, eti ngongongongo. Wewe ndio unaijua adabu sana wewe au? Huna hata jitu zima ovyo. Alijibu kwa hasira kweli kweli Belinda, kisha kaondoka na kuacha wakitizamana kwa aibu. Mama Brenda hakuwa la kuzungumza mbele ya Susan, alibaki kimya tu. Muda huo walikuja kuhamaki mlango ukifunguliwa bila kupiga hodi, na kila mmoja alinyanyua macho yake kutizama mlango ule. Alionekana mumewe akirudi huku mkononi mwake akiwa ameshika bahasha ya kaki. Usoni mwake alikosa nuru, alionekana kwamba ni mtu aliyechoka sana. Alitembea kwa hatua za unyonge na uchovu, hata pale alipofikia sofa akajitupa kama mzigo. Susan alinyanyuka na kuomba ruhusa huku akimweleza Mama Brenda kwamba watawasiliana bila kumsalimu Mama Brenda. Alinyanyuka na kutoka huku nyuma akimwacha Mama Brenda akimtizama kwa wasiwasi mumewe. Mume wangu. Mama Brenda, nini shida mume wangu? Mbona uko hivyo unanitisha ujue? Aliuliza kwa hofu Mama Brenda huku akiwa anahama sehemu yake na kuhamia upande alipokaa mumewe. Hey, siamini mke wangu, alijibu mumewe. Huamini tena mume wangu? Alizidi kuuliza kwa hofu sana. Siamini. Huamini nini mume wangu? Mbona nasema tu uamini, uamini, uamini nini sasa? Aliuliza, kisha ukapita ukimya katikati yao, walibaki wakitazamana tu, kisha mumewe alinyanyua kinywa na kujibu, nimefutwa kazi mke wangu. Sauti ya huzuni kabisa ilitoka kupitia kinywa cha mumewe iliyofanya hata mapigo mama huyo ya muende mrama. Hakuamini kabisa alichokisikia. Alijikuta akiuliza kwa hamaki kweli kweli, eti unasema? Hakuamini kabisa mama yule alichokuwa nakisikia. Hakuna jambo lililokuwa limeachwa nyuma ya pazia tena. Kila kitu kilichokuwa ndani ya moyo wa mumewe kilimfanya poe, alikitoa. Jibu la mumewe limshtua fika mama Brenda na hakuamini kabisa, hakuamini kabisa kile alichokuwa nakisikia. Alimtupia swali mumewe akiwa katoa macho pima, hakuamini kabisa masikio yake. Ukweli ndio huo mke wangu. Sina kazi tena. Nimefutwa kazi mke wangu, nimepigwa karamu pasina hata kujua nini hatia yangu mimi. Sijajua kwa nini nimefanywa hivi mimi na kwa nini au kosa kuwatumia barua maombi ya mkopo. Alizidi kujiuliza mumewe huku machozi mepesi akizidi kuiranda mboni yake mwenyewe. Siamini ujue mume wangu. Yaani siamini ujue eti kweli kabisa umefukuzwa kazi. Sasa mbona mapema sana namna hii? Nani chanzo mume wangu? Nani chanzo ufutwe kazi wewe? Mama Brenda naye aliuliza huku akimpiga taratibu mgongoni mumewe kana kwamba alikuwa anambembeleza mtoto alale. Mumewe hakuwa na jibu zaidi, aliendelea kutilisha machozi tu, machozi yasiyokuwa na faida kabisa. Hapo Mama Brenda limrudi swali kichwani mwake, aliwaza huenda kwenda kwake kwa mganga kumleteleza hali ile, jambo ambalo limpelekea mumewe akose kazi. Maneno ya mganga yalizidi kumrudia kichwani mwake na kupoteza kabisa ufahamu wake. Mganga alisema kama nitashindwa, sio kushindwa tu, alisema kama sijafika Fanikisha ili basi nitahatarisha maisha yangu na familia yangu kiujumla. Lakini mbona siku haijavuka tayari naona misukosuko ikianza kuniandama? Lakini hapa hapana, sio kwa mganga. Mganga usiku chochote kile hapa. Aliwaza Mabrenda huku mkono wake wa kulia ukiendelea kumriwaza mumewe ambaye alikuwa katika wimbi zito la mawazo. Unaenda wapi sasa mume wangu? Mabrenda alihoji punde tu baada ya mume wake kunyanyuka na kuvua tai yake na kuitupia kitini, jambo lilomshtua Mabrenda sana. Mumewe alisimama kisha akajibu kwa kitembea kutoka ndani mule. Narudi muda si mrefu. Unaenda wapi Mabrenda na usiku wote huu? Mabrenda naye alisimama na kuhoji. Nimekwambia kwamba narudi, wewe subiri tu mimi nirudi, alafu nimekuwa wa kuchungwa sana sasa hivi na wewe, au unataka unibadilishie mori sasa hivi tena au? Nimeshavurugwa huko nilikotoka na wewe usinivuruge tafadhali sana. Mimi ni mtu mzima Sio kuniuliza kwamba naenda wapi sasa hizi. Alijibu kwa hasira sana mumewe. Sawa mume wangu, nisamee ila urudi mapema maana mimi sijisikii vizuri leo. Kwa sauti ya upole sana na unyenyekevu alijibu Mabrenda huku akiwa anamtazama mumewe. Usijali, alijibu kifupi mumewe kisha akafunga mlango kwa kubamiza na kutoka akimwacha mkewe akikaa kitini huku hali ya kichwa chake ikiwa kinamuuma ikianza kumnyemelea taratibu kabisa. Na polepole alinyanyuka na kutoka kuingia chumbani kwake, kisha baada ya kufika tu na kuwasha taa ya chumba chake alipanda kitandani kujiegesha na usingizi haukuwa mbali ukamchukua. Mchana wote nilishinda ndani tu nikiwa nimejimakisha kwamba kila kitu kiko sawa. Muda wote nilikuwa natazama video, lakini mawazo yangu yalibaki nyumbani kwa mjomba tu. Niliwaza sana juu ya Belinda ambaye sikuweza kumwaga pindi nilipokuwa natoka. Hivi mjomba amerishwa na mke mjomba, yani akili yake yote imekuwa inabadilika tu kama rangi ya kinyonga. Yaani simuelewi kwa yale maneno ambayo alikuwa anayasema siku ile na alichokuwa anakifanya ni vitu vile kabisa ambavyo hata vingia akilini kabisa yani. Mjomba, hivi mjomba wewe ni wa kunifukuza nyumbani kwako kweli? Hujali na uthamini kama mimi ni mwanao, unaamini kila anachokuwa unakisikia kutoka kwa mkeo? Na kwani upendi kuchunguza, unafanya jambo tu kwa pupa, itakuwaje ukigundua lile kwamba ile nguo ya Belinda imewekwa chumbani mle mule? Hivi huo uso wako utauweka wapi mjomba wangu? Mambo mengine yatahitaji kufanya maamuzi tu kwa mwemko tu, maana hasira hasara, utapata tu hasara kubwa sana mjomba wangu kama utakuja kugundua kwamba Majaliwa sikuwa mbaya na mbaya ni huyo hapo mke wako ambaye unamwamini kwa kila kitu yani. Na imani kwamba Mungu yupo, atanipigania hata kama nitachukiwa na dunia nzima. Mungu aliyeniumba ndio pekee ana msaada kwangu. Kuendelea kukulilia tu mwanadamu huna msaada kwangu, namlilia Mungu tu ambaye ananivusha katika mapito yangu tu. Nitakulilia sana Mungu. Najua kwamba kwako ndio mwisho. Mwisho wa yote kabisa, Mungu nione. Nilizungumza hali ya kuwa naongea na mjomba, kumbe la sivyo sikuwa naongea na yeyote yule zaidi, nilikuwa niko mwenyewe tu chumbani mle. Niliwaza sana kisha nikajitupia kitandani baada ya kuona muda umeyoyoma. Kichwani mwangu nililala tu jambo moja tu, ifikapo asubuhi nirudi nyumbani nikamlete Belinda apajue makazi yangu mapya, kisha nikajifunika shuka na kulala. Usiku huo ulikuwa ni mbaya sana kwa Atanasi. Hata aliporudi kutoka sehemu aliyokuwa amekwenda alishindwa kulala kabisa usiku huo peke yake. Yaani ndiye aliyebaki sebuleni akijiliwaza tu kwa kunywa pombe taratibu kabisa. Yaani siku hiyo ilikuwa haishuki kabisa kwa hasira. Yaani alikuwa akivunja vunja tu grasi kwa kuzirusha tu ukutani. Mawazo yote yalikuwa juu ya kazi yake hiyo aliyokuwa ameipoteza. Akiwa ameketi sebuleni hapo, alisikia sauti ya mkewe ikitokea chumbani akiomba msaada. Alinyanyuka haraka sana na kukimbilia chumbani. Mke wangu, nini shida? Aliuliza kwa hofu sana kwa kimtizama mkewe aliyekuwa akizunguka kitanda tu kizima kwa kujizungusha zungusha tu kama nyoka aliyekuwa amemwagiwa mafuta ya taa. Kichwa, kichwa mume wangu, alijibu mkewe huku akiwa anaendelea kuzunguka zunguka huku na kule kitandani pale. Kichwa kimekuwaje sasa? Mumewe bado aliendelea kuhoji tu kwa kisogea na kumnyanyua mkewe. Kichwa kinauma mume wangu, kichwa, kichwa kinauma, alijibu tu mkewe huku akitoa sauti iliyoambatana na kilio kimoja tu, na mumewe alimwacha akatoka hadi chumbani kwa Brenda. Alifika nje ya chumba hicho na kugonga mlango kwa fujo kweli kweli kwa kiita. We Brenda, Brenda, amka, Brenda. Fungua mlango Brenda.
Aliita huku akiwa anapiga tu kwa nguvu mlango ule. Kelele zile hazikuishia chumbani kwa Brenda tu, hata chumba cha jirani cha Belinda naye alichokuwa analala Belinda alisikia sauti ile, na haraka sana aliamka na kuketi kitandani mwake akisikiliza chumba cha pili ambacho ni cha dada yake. Baba, kuna nini kuamshana usiku usiku tu, yani watu tumeshalala sasa hivi? Brenda alifungua mlango na kutoa sauti ya uchovu kabisa na kuuliza baada ya kumkuta baba yake akiwa amesimama huku miguu yote ikimtetemeka kwa hofu. Mama yako Brenda. Alishindwa hata kutamka, alikuwa amebanwa na kigumizi tu yani. Baba, nini? Mamangu kafanyaje sasa? Brenda aliamaki na kuuliza kwa mshtuko sana. Swali lile lilimshtua Belinda mara moja. Alifungua mlango na kusogea hadi pale aliposimama baba yao, kisha naye akauliza, "Baba, mama kafanyaje?" Aliuliza Belinda huku akiwa anamtingisha babake, lakini baba yao hakujibu lolote lile zaidi ya kumshika tu mkono Brenda na kuanza kumvuta amfuate hadi pale walipokuwa wamefika chumbani mle. Brenda na Belinda walishtuka sana baada ya kuiona hali aliyokuwa nayo mama yao. Mama, mama, imekuwaje mama? Mama, amka. Walianza kujitahidi kabisa kumuita, lakini wapi, mama yule alionekana kutulia na joto lake la mwili kuonekana kuongezeka maradufu yani. Baba, tumwaishe hospitali mama. Brenda alinyanyuka na kuzungumza kwa sauti ya juu sana huku akiwa anasaidizana na Belinda kuweza kumnyanyua mama yao ambaye muda huo alionekana kwamba amepoteza fahamu kabisa. Walifanikiwa kumbeba na kumuingiza ndani ya gari, kisha Brenda na Belinda walibaki nyuma ya gari wakiwa anaendesha baba yao. Honi za fujo alizipiga baba Brenda, na baada ya kuona ukimya mfupi alishuka haraka sana na kufungua geti akiwa anamalizia mlango wa pili. Alitokea Makaka nyuma ya nyumba kabisa na kumwona bosi wake akiwa anahekaheka za kuweza kufungua mlango. Makaka alishtuka sana na haraka alisogea hadi pale alipo bosi wake akamalizia kufungua mlango. Bosi, nini shida bosi wangu? Mbona leo usiku usiku hivi? Kazi yako siku ni hoji maswali ya kijingajinga hapa. Fuata kilichokuleta hapa. Alijibu kifupi tu kwa hasira, kisha akarudi ndani ya gari na kuitoa haraka sana. Makaka alitizama sana na aligundua ndani ya gari lile alimuona Belinda peke yake ambaye alikuwa siti ya dirisha la kushoto alipokuwa amesimama Makaka. Wanaenda wapi usiku wao? Makaka alibaki na maswali tu ambayo hakupata mtu wa kuweza kuyajibu maswali yale. Mwisho alifunga gate na kusubiri atakaporudi huenda angeweza kujua jambo. Mwendo wa gari ulikuwa ni mkali sana, na isitoshe usiku ule kulikuwa hamna jamu ya foleni yoyote ile barabarani. Hivyo ilikuwa ni rahisi sana kukatiza pasina kizuizi chochote kile. Mwendo wa dakika 40 alifika kituo kidogo cha afya eneo hilo ambalo hata yeye hakuwahi kuligundua kabla, lakini kupitia kibao cha tangazo la dispensary kilichokuwa barabarani karibu kabisa na kituo cha bodaboda alifanikiwa kufika kupitia maelezo yaliyokuwa hapo kwenye kibao kile. Mara moja alipokelewa na nesi aliyekuwepo zamu, kisha timu ya madaktari walionekana wakipita wakiendea chumba alichokuwa amelazwa Mama Brenda. Mapigo ya moyo pekee ndio aliyokuwa amesalia kuwadunda watu wale, na kila mmoja alimwomba Mungu wake kwa nia yake mwenyewe. Hakuna aliyeamini kiti, yani wote walikuwa juu juu tu, wasitulie kabisa. Mama, si alikuwa mzima tu na hakuwa na dalili za kuumwa, hii imekuwaje tena hii? Belinda alishindwa kukaa kimya kabisa, aliendelea kuongea peke yake na hakuna aliyeweza kumjibu. Walisimama wakakaa, wakatembea na kila aina ya mwendo, lakini majibu kutoka ndani yalikuwa bado. Mwisho mlango ulifunguliwa na daktari aliyekuwa ndani ya chumba kile alitoka moja kwa moja hadi pale alipokuwa amesimama Atanazi na kusema, nifuate ofisini. Mapigo ya moyo yalilipuka, kwani hata kabla ya kuuliza alishitushwa sana na wito ule. Mawazo mengi yalimzonga Atanasi huku mwili wake ukipoteza mawasiliano na miguu, na alibaki amesimama tu asijue nini afanye. Katika kichwa chake wimbi la taarifa mbaya lilizidi kumzunguka tu, hasa alipokuwa ametazama muondoko wa daktari yule aliyekuwa amempa taarifa na kuondoka. Kuna usalama kweli? Mbona kama anatatizwa na wito huu kutakuwa na usalama kweli? Kichwani mwake mstari mwekundu wa maswali ulizidi kumzunguka tu. Alijiuliza maswali mengi kwa taratibu, akiwa anajikongoja na kuanza kujivuta kumfuata daktari pale alipokuwa amefika kwenye ofisi ya daktari na kuketi kitini huku akimtizama. Jina lako nani bwana mkubwa? Sauti ya dokta ilimzindua Atanasi kumtoa katika dimbwi zito la mawazo Hasa alipofika na kumkuta dokta akiwa akiandika kimya kimya. Naitwa Atanasi, alimjibu. Ah, bwana Atanasi, na mgonjwa wako nani yako? Ni mke wangu. Sawa, aliitika daktari yule, kisha akaendelea kujaza nafasi zilizokuwa zimebaki kwenye karatasi, jambo ambalo lilizidi kumtia hofu Atanasi. Hakuweza kuvumilia hadi daktari amalize kuandika, alijikuta analopoka tu kuuliza. Dokta, niambie, mke wangu yuko salama kweli? Eti dokta, mke wangu vipi, hali yake yuko salama? Aliuliza Atanasi kwa sauti iliyojaa simanzi kubwa. Dokta alisitisha kwanza zoezi la kuandika, kisha akashusha chini kidogo miwani yake na kumjibu. Mke wako, mshukuru sana Mungu wako, yuko salama, ila kiumbe alichokuwa nacho tumboni mwake ndicho ambacho kimeharibika. Dokta alijibu. Atanasi akamaki kwa taarifa ile. Hakutarajia kabisa kusikia kwa muda huo, kwani taarifa ile ilikuwa ni ngeni kabisa masikioni mwake. Ilikuwa ni ngeni kabisa. What? Kiumbe? Ina maana mke wangu alikuwa na mimba? Aliuliza na kusimama kabisa Atanasi. Ndio, mke wako alikuwa na ujauzito mchanga kabisa wa mwezi mmoja. Na ujauzito wake umeharibika tumboni, nafikiri ni kwa ajili ya msongo tu wa mawazo, alijibu dokta. No, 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 dokta, mke wangu hakuwa na mimba. Sasa unataka tubishane au? Dokta alijibu kwa ukali baada ya kuona Atanasi akizidi kumpinga. Sio hivyo dokta, lakini sio hivyo dokta, lakini nini? Ina maana unashindana vipimo? Au mimi ni muongo eti? We utaishije na mke wako alafu sijue kama ana ujauzito? Hadi anafikisha siku zote hizo, ina maana wewe hakuenda kliniki na sikuelewi ujue? Alijibu dokta kwa ukali, na Atanasi alishuka chini na kukaa na machozi yakizidi kumchuruzika. Sikujua dokta kama mke wangu alikuwa na ujauzito, naye pia hata kuniambia juu ya ujauzito wake. Muda wote nashinda kazini tu na kurudi kwangu inakuwa ni usiku, kwa hiyo sikuwahi kabisa kujua kama ana ujauzito. Sasa tizama, tumempoteza kiumbe asiyekuwa na hatia kwa uzembe wetu tu wenyewe. Ja, nini ni kimungu wangu? Mbona mikosi inaniandama namna hii mimi? Alilia Atanasi na hakuweza kabisa kuficha huzuni yake mbele ya dokta. Dokta alimtizama Atanasi aliyekuwa ameegamia meza ile akiendelea tu kulia, kisha akasimama na kumpiga mgongoni taratibu kwa akisema, jikaze wewe ni mwanaume, usilie bwana, hii ni mipango ya Mungu tu. Ujue Mungu anamchukua mpendaye, usizani kwamba Mungu hakupendi. Mungu ana sababu zake tu kufanya hivi. Pole sana bwana mkubwa, dokta alisema, kisha akataka kutoka ndani ya chumba kile, lakini Atanasi alimdaka mkono kisha akashuka chini kwa goti na kumpigia dokta huku macho yake akiwa ameroa machozi chepe chepe, analisema, dokta, fanya uwezalo nisimkose mke wangu. Na kuomba dokta, fanya kila uwezalo uyaokoe maisha ya mke wangu, nitakupa chochote kile utakachokitaka. Na kuomba dokta, abaki angalau mke wangu tu, alisema. Kuhusu mke usijali tena, ondoa shaka kabisa. Yeye yuko salama kabisa, kama nilivyokueleza mapema tu kwamba hajazulika kitu chochote kile, sema tu itatakiwa abaki hapa tu kwa siku mbili hizi kwa ajili ya kuweza kuongezewa maji mwilini baada ya kumsafisha. Inaonekana pia alikuwa na upungufu wa maji, alisema dokta. Majibu yale yalimpa tumaini Atanasi na alimwachia mkono dokta yule, kisha akanyanyuka na kutoka kurudi hadi pale walipokuwa wanaye waliokuwa wakisubiri majibu kwa hamu sana. Baada ya kumuona baba yao ametoka, wote walinyanyuka na kumwahi kabla hata hajawafikia. Baba, dokta kasemaje? Belinda aliwahi kuuliza swali ambalo hata Brenda alitaka naye kuuliza. Hivyo baada ya Belinda kuuliza, Brenda alibaki kimya akingojea tujibu kwa baba yao. Mama yenu yuko salama, dokta kasema hivyo. Kwa msio na shaka wanangu. Alijibu kinyonge tu Atanasi. Majibu yale yalimshtua sana Brenda na Belinda, licha ya kuwa yalikuwa ni majibu ya kutia moyo. Ila baba, unaonekana huko sawa na huenda umepata taarifa mbaya tu na unatuficha. Tuambie tu baba, nini kimemkuta mama? Brenda naye aliuliza huku akiwa anamtazama babake ambaye alibaki kuvuta kamasi tu na machozi mepesi yakimtiririka. Baba, tuambie basi, nini kimemkuta mama? Bado wakataka tu kujua, lakini baba yao aliamua jambo lile kulimeza tu kifuani. Hakutaka kabisa kuambia, alibaki tu kimya. Akafuta machozi kisha akawakumbatia, mmoja kulia na mwingine kushoto, na kusema, wanangu, ninavyowapenda siwezi kabisa kuwaficha jambo lolote lile. Msione machozi haya mkajua kwamba tunalia kwa uchungu, hapana. Nalia kwa furaha tu, kwani niliamini kwamba tumempoteza mama. Lakini Mungu mkubwa, mama yenu yuko salama, alijibu. Tunataka tukamuone. Hapana, daktari amesema kwamba kwa sasa anahitaji muda wa kutosha kabisa kupumzika, kwani alipungukiwa maji, hivyo wamemtundikia drip. Tutakapopewa tu ruhusa ya kwenda kumuona, sawa wanangu, tutakwenda kumuona. Msijali bwana. Alijibu huku akiwa anakunjua uso wake na kuweka tabasamu la huzuni.
Aliweka tabasamu la huzuni usoni akionekana akicheka, lakini moyo wake uliendelea tu kulia. Hapo wanaye wakaamini na kurudi kukaa. Lililokuwa ndani ya moyo wake alifanya siri. Aliwatizama tu wanaye na kutingisha kichwa tu, hakutaka kabisa kusema jambo lile. Usiku huo walikaa sana hospitali. Kisha baba yao akawapa ruhusa warudi nyumbani wakapumzike. Licha ya kuwa walileta pingamizi kuondoka, hatimaye walikubali na kumweleza baba yao kwamba atarudi asubuhi. Aliwapa funguo ya gari kwa kuwa wote wawili walikuwa wamejifunza kuendesha gari vizuri kabisa. Brenda alishika usukani na kuvuta mafuta taratibu kabisa kurudi nyumbani. Walipiga honi muda mfupi baada ya kutia nanga nje ya jumba lao hilo la kifahari, na haraka mlango ukafunguliwa, nao wakaingia moja kwa moja hadi parking. Nye mabinti, kuna nini? Mbona leo siwaelewi? Yani mmetoka hapa hapa saa 4 na mmerudi saa 7 hii. Mlienda wapi? Makaka aliuliza baada ya kufungua geti na kuwawahi kabla hawajaingia ndani. Walisimama na kumgeukia Makaka aliyeuliza huku naye akiwa anawatizama pasina kukwapua macho. Sio biashara yako, bali kuambia kwamba fuata kilichokuleta hapa. Umbea umbea tu umekuja. Brenda alijibu kwa hasira sana. Sasa wewe binti, unanijibu hivyo kwa nini lakini? Si nimeuliza tu kwa wema. Haya, baba yenu yuko wapi? Naye mama yenu pia. Ndio mkitoka hapa haraka haraka baba yenu alikuwa akiendesha, sasa kuna shida gani labda? Aliuliza tena Makaka bila kujali jicho alilokitazama na Brenda. Wote walipuuzia na hakuna aliyejibu zaidi ya kuondoka tu akimwacha Makaka akiwa amesimama pasina hata kupata jibu. Siku mkipata shida mtanifuata tu. Lakini hapa kuna shida, mbona wasemi? Baba yao naye nikimuuliza ananijibu hivi hivi, yani kifupi, kisha anaondoka tu. Hawa nao wanauliza majibu ni yale yale tu. Au ni dogo langu kapata majanga huko nini? Hadi naingiwa na hofu yani. Maana alisema kwamba atarudi lakini hadi sasa hivi hajarudi. Ngoja, ngoja nitajua tu. Alijisemea Makaka na kurudi eneo lake na kupumzika. Hata usiku uwe mrefu vipi lakini lazima kutapambazuka tu. Kuwika kwa jogoo kulikuwa kunaashiria maamkizi ya siku nyingine kabisa. Mara moja niliamka na kushuka kitandani na ilikuwa tayari imesha timu saa 1 kamili. Nilizima TV huku nikiwa na jilani kwa kusahau kuizima usiku, kisha nikaswaki na kupapamba ndani kabisa, huku kichwani nikivuta muda wa kurudi nyumbani nikamlete Belinda. Niliandaa chai na kunywa, nikaoga na kuvaa vizuri kabisa. Siku hiyo niliona kwamba nivae tu kitofauti sana. Hata nilipojitazama mwenyewe nilitabasamu tu na kujiona kwamba ni mpya tofauti kabisa na vile nilivyozoeleka. Kesho nahisi Mabonge ndo atakuwa anakuja. Sasa akifika tu swali langu la kwanza ni lile lile, wala sibadilishi. Na namngojea kwa hamu sana. Hapa nipo sawa kabisa. Ngoja nimfuate sasa. Nilijisemea mwenyewe kimoyomoyo, kisha nikavuta mlango na kufunga kwa kufuli. Safari ikaanza nikiwa natembea kurudi nyumbani kwa mjomba Tanasi. Mwendo wa lisali moja nilikuwa nimefika na kugonga mlango wa geti, kisha nikasubiri majibu ndani, kwani nilikuwa najua fika kwamba Makaka hatokuwa mbali na geti hilo. Mara moja geti likafunguliwa. Makaka akanilaki kwa furaha sana na kuamini kuniona kama alivyokuwa amesema. Yaani jana nilipata mawenge sana Majaliwa. Yaani niliona luti sio kwa zinaisha humu ndani, si bosi wala si Brenda, na wewe pia nikajua kwamba umekumbwa na tatizo mdogo wangu. Alisema Makaka huku sura yake ikiwa imenawiri kwa tabasamu pana. Hamna bwana, mimi niko poa tu. Mjomba yumo ndani? Aliuliza. Hamna, hayupo. Bora leo katoka mapema. Kwa hiyo ndani yupo anti au? Nafikiri maana yeye tangia ingie ndani jana sijamuona leo. Na hata mjomba wako pia alitoka usiku naye hakurudi. Hadi muda huu. Sasa aliondoka wili na Belinda kumuuliza akawa mkali sana. Nikanyamaza kimya tu. Hata sikutaka kuendelea kumuuliza. Nikashangaa tu amerudi wawili, yani Brenda pamoja na Belinda. Baba yao sijui hata walikuwa mwacha. Yani kuwauliza nao wakawa wakali kweli kweli yani. Hawana alinijibu sasa hivi. Sasa sijui alimwacha wapi baba yao. Alijibu Makaka. Jibu lile lilinishtua sana, mapigo yangu ya moyo yakaanza kunidunda kwa kasi kweli kweli. Kwa hiyo huko ndani yumo Brenda na Belinda tu au? Nahisi hivyo kwa sababu mama yao mimi sikumuona kutoka huo usiku. Okay. Haina shida. Ngoja nikamuone Belinda kwa sababu Belinda ndo kanifanya mimi nifike hapa. Poa. Kamuuliza, najua kwamba wewe hawezi kuficha kitu. Poa, nitarudi na majibu hapa usijali. Nilimjibu kisha haraka sana nikatembea na kupanda ngazi haraka. Nilichungulia ndani na hakuonekana mtu.
Nilisukuma mlango na kuingia ndani, lakini ile namalizikia tu alitokea Brenda akiwa kavalia mavazi mazuri kabisa. Daili pasina kuuliza tayari na ubongo wangu ulifungua njia na kujibu kwamba na kugundua kwamba Brenda alikuwa anatoka muda huo. Baada ya kuona tu alishtuka na kuniuliza kwa maki sana. Kilichokurudisha ni nini hapa Majaliwa? Wewe si ulifukuzwa? Hebu toka hapa bwana. Toka bwana. Wewe si ndio ambaye unatuletea mikosi hapa? Toka. Sitaki hata kuona Majaliwa mimi. Alizungumza kwa hasira kweli kweli Brenda na kunisogelea nikiwa nimesimama tu nikimtizama. Bana, ndio. Huo ni mwisho wa sehemu hapa ya 10. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 11 kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Huko nitakujuza zaidi nini ulikuwa mwisho wa Brenda. Tayari tuna uhakika kwamba kashavunja masharti kwa sababu aliambiwa ile dawa aifanyie ile mambo ya kwenda kufanya njia panda usiku wa saa 6 siku ile ile. Sasa siku hiyo imepita kalazwa hospitali kama nilivyotabiri tu kule mwanzo. Je, nini kitamtokea na familia yake? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 11 ya simulizi Mungu Nione. Mimi director weni mtunzi Nsadala JA. Tukutane humo katika sehemu ya 11.